Naam, tunakwenda kutazama mechi ambazo Djigui Diarra, golikipa wa Young African, ameruhusu magoli mpaka sasa kwenye NBC Premier League, na tukumbuke kwamba unbeaten ya Yanga tayari imeshatolewa, na hapa tunaenda kuangalia Djigui Diarra mechi ambazo ameruhusu magoli mpaka saa hizi. Lakini pia nikukumbushe tu, hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zingine kutoka kwetu. Naam, tunaenda kutazama baada ya unbeaten ya Young African ambao Dodoma Jiji ndio ambayo walikuja kuvunja rekodi baada ya Young African kuto kupoteza takriban mechi 42 kwenye NBC Premier League. Sasa hapa tunaenda kumtazama golikipa wa Young African Djigui Diarra, mechi ambazo Djigui Diarra ameruhusu magoli msimu huu hadi sasa, raundi ya 25. Mechi ya kwanza ni KMC ambapo Young African walipata ushindi wa goli 4-1. KMC walipata goli moja, Djigui Diarra aliruhusu goli kwenye mchezo huu. Lakini mchezo mwingine ni Dodoma Jiji ambapo Young African waliibuka na ushindi wa goli 3-1. Hii ni raundi ya kwanza ya mzunguko wa NBC Premier League ambapo Young African alipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Djigui Diarra aliruhusu goli moja. Lakini mechi nyingine ni Mtibwa Sugar ambapo Young African walipata sare ya goli 1-1. Djigui Diarra aliruhusu goli moja kwenye mchezo huu. Lakini mchezo mwingine ni kati ya Simba Sport Club na Young African, ni raundi ya pili pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni dabi ya Kariakoo hii ambayo ilitamatika kwa goli 2-2, Simba Sport Club akifunga magoli mawili, lakini pia Young African akifunga magoli mawili. Kwenye hii mechi ya dabi ya Kariakoo Djigui Diarra aliruhusu magoli mawili. Lakini mechi nyingine ni raundi ya pili ya Dodoma Jiji na Young African ambapo Dodoma Jiji waliibuka na ushindi wa goli 3-2, ambapo goli tatu za Dodoma Jiji ziliwapa pointi tatu mbele ya Young African, na hii mechi ndio ambayo Dodoma Jiji walifanikiwa kuvunja unbeaten ya Yanga na mara ya kwanza tangia mechi 42 Young African anapoteza mbele ya Dodoma Jiji, na Djigui Diarra anaruhusu magoli matatu kwenye mchezo huu. Lakini mchezo mwingine ni Namungo na Young African ambapo mchezo ulimalizika kwa Young African kuondoka na alama tatu na kushinda magoli 3-1 dhidi ya Namungo. Mechi hii ya Namungo Djigui Diarra aliruhusu goli moja. Sasa hizi ndizo mechi ambazo Djigui Diarra mpaka saa hizi ameruhusu magoli. Sasa je, nani ataweza kuibuka kipa bora kwenye michuano ya NBC Premier League kati ya Djigui Diarra na magolikipa wengine, hususan magolikipa wa Simba kama Jibri Kasali? Nani ambaye ataibuka? Na sasa tunaenda kwenye utabiri wako wewe unayetuangalia. Je, shabiki, utabiri wako ni upi? Wewe unaona kipa bora ni yupi mpaka saizi kwenye NBC Premier League? Dondosha comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi. Hadi wakati mwingine, bye bye.